Hello, mambo vipi? I hope you good. Karibu sana kwenye YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself. I'm ready kupa update zote ambazo zimetufikia siku hii ya leo kupitia YouTube ya East Africa TV. Kama umekuwa mfuatiliaji wa soka, najua katika mitandao ya kijamii siku ya jana utakuwa umekutana na taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuhusu kumfungia mchambuzi Shaffih Dauda kwa kutojihusisha na soka kwa miaka 5 pamoja na faini ya milioni 6 kutokana na makosa mawili, moja ya kutoa taarifa za uongo, mbili ya uchochezi. Sasa asubuhi ya leo afisa habari wa klabu ya Yanga, anamzungumzia Haji Sunday Manara, yeye alitoa maoni yake na aliandika andiko lake kuhusiana na kufungiwa kwa Shaffih Dauda kupitia kwenye peji ya Instagram. Andiko hilo la Haji Manara linaeleza kuwa jana nilipoona hii taarifa usiku ilinistua sana na kunifadhaisha mno. Huwa najisikia shida nikiona mtu nimjuaye akiingia katika matatizo yoyote yale, no matter what. Binadamu hatupaswi kufurahia pale mwenzetu anapopata mitihani au vitu kama hivi. Ingawa baadhi yetu tumekuwa na desturi ya kufurahia shida za watu na wakati mwingine kuombeana mabaya kabisa. Inafika muda mtu anaweka kabisa posti ya kutaka mtu anayemjua kabisa afungiwe au hata afungwe jela au kushtakiwa. Huu sio ungwana ndugu zangu, na tujue shida na matatizo hayana mmoja, na sote hatuijui kesho yetu. Nakumbuka vizuri nilipoondoka Simba, baadhi ya watu ninaowafahamu na hata ambao kuchill tunachili wote sometime, jinsi walivyofurahia na kuandika makala motomoto za hadi kunisema nimekwisha. Wengine walienda mbali zaidi na kusema sitaajiriwa kokote na nitapoteza endorsement zangu zote za kibiashara. Utadhani wao ndio wanagawa riziki au manaibu Mungu vile. Hivi unawezaje kibinadamu mahangaikaji mwenzio na mpo wote katika tasnia ya football ukaposti video ya mtu wa mtaani anasema fulani anatakiwa afungwe jela na hafai kuwemo katika soka? Mpira huu huu au vita, ndugu zangu, tupende kuweka akiba mabibi na mabwana. Sote tunahitajiana kwa hili au lingine. Tusipende kuombeana mabaya kwa kuwa tu tunafotiana mitazamo ya kikazi au kishabiki wa mpira. Mimi kwangu naona huo ni ushenzi na ushamba. Na katika jambo la hili ndugu yangu huyu kutoka moyoni namwombea kwa Mungu na naamini litaisha. Sisi watu wa mpira ni wasamehevu na naamini TFF wanazungumzika kwa maslahi makubwa ya mpira. Pole bro, na naamini jambo lako litaisha kwa amani. Hichi ndicho alichokiandika mtu mzima Haji Manara kuhusiana na adhabu hiyo aliyopewa Shaffih Dauda ya kufungiwa kutojihusisha na soka kwa miaka 5.